Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya leo, na muda wako umefika kwa ajili ya kuweza kupata kile chakula kutoka kwako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako aweze kuwa mwalimu katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza. Somo letu linasema madhabahu yenye maelekezo. Inawezekana matangazo social media hayatufikii sababu sioni watu wakirespond. Tuna page yetu ya Reality of Christ Dodoma Instagram. Huko tunaweka matangazo yote ya vitu ambavyo vinaenda kutokea kwenye ibada zetu. Kwa hiyo ni vyema ukaingia Instagram. Kama sio, kuna magroup. Kuna group la chakula cha siku. Unaweza pia ukapata matangazo mengi tunayaweka huko. Andika madhabahu yenye maelekezo. Kila madhabahu, iwe madhabahu ya giza au madhabahu ya Mungu, inakuwaga ina watu wake ambao wanaiabudu hiyo madhabahu. Yaani ili madhabahu iwe madhabahu na ifanye kazi, lazima mwanadamu awepo kwenye hiyo madhabahu. Kwa sababu anayekusudiwa ni mwanadamu. Hakusudiwi pepo kwenye hiyo madhabahu. Hao ni wafanyakazi kwenye hiyo madhabahu. Lakini anayekusudiwa ni wewe. Madhabahu yoyote. Na kila madhabahu ina Mungu wake. Madhabahu ya Reality ina Mungu wake ambaye ni Mungu wetu sisi, Yesu. Na kuna madhabahu zingine za kanisa lingine pia, na wenyewe wana Mungu wao Yesu. Lakini kuna madhabahu za kifamilia, za kikoo, na zenyewe zina Mungu katika huo ukoo wanayemwabudu. Ni ngumu sana kwa watu ambao wanaabudu madhabahu kaambia madhabahu zenu zina mizimu au ni za wachawi. Tena mizimu angalau, lakini watakwambia sisi sio wachawi. Mizimu sio wachawi. Wangapi washakutana na hiko kitu? Huwezi kunyosha kwa sababu unajua watu watakuona unaabudu mizimu kwenu. Ni kawaida, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ndugu zako wanaabudu. Kwa hiyo kila madhabahu ina watu, lakini madhabahu yoyote ina kuhani katika hiyo madhabahu. Kuhani ndiye anayetafsiri lugha ya kimadhabahu. Ukienda kule kwetu, mamangu mimi ni Mchaga, utakuta kuna mzee wa ukoo yule, kama wanaenda kuchinja, yule ndo atakayeshika ile damu, yule ndo atakayeongea yale maneno. Ile madhabahu ya pale inamtambua kwamba huyu ni kiongozi katika hii madhabahu. Na ukitaka kugombana na ndugu, mguse huyo mtu, kwa sababu anajua ukimgusa vitu vyao vitakuwa haviwezi kwenda. Wewe ni mshirika katika ile madhabahu, lakini kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuiongelesha ile madhabahu na ikasikia. Na huyo mtu amekuwa initiated, ametambulishwa, na madhabahu inamtambua rohoni ye ni nani. Lakini pia madhabahu ina watu inaowajua. Kila madhabahu.
Yaani wewe hata uende Marekani, hata uende Caribbean, Cuba huko, Jamaica, kajifiche visiwa vya Fiji, hawa jamaa watakualoketi tu. Kuna familia moja inasema sisi tumechoka Tanzania bwana, kwa sababu vitu vyetu haviendi na sisi hatutaki kuiabudu ile madhabahu. Kwa hiyo wamehamia Marekani, lakini hao jamaa mpaka leo hawajaoa. Ni mtu mzima, msicheke. Tatizo lilikimbia Tanzania liko mpaka kule. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Nguvu za giza hazihitaji visa ziweze kuingia Marekani au Uingereza. Sasa ikitokea kuna vita yoyote inainuka, vita yoyote inainuka haswa ya kimadhabahu, hiyo vita ni mbaya. Ninakwambia ni bora pepo tu limekukamata, tutaliombea, itakuwa ni rahisi. Jini ni rahisi sana, linainuka hivi. Lakini vita kati ya mtu na madhabahu anayotokea, kwa sababu vita yoyote inayoibuka, hiyo vita ina maelekezo na ina sababu kwa nini imekuja kupigana na wewe. Kwa mfano Tanzania tunapigana leo na Kenya. Hatuwezi tu tukaamka asubuhi tunaenda kupigana, si ndio? Lazima kutakuwa kuna sababu iliyopelekea vita iweze kutokea kati ya Tanzania na Kenya. Na hiyo sababu inatupelekea sisi kujiandaa na vita vizuri ili tuweze kumshinda adui. Adui asijue kama tunapigana naye. Kwa hiyo cha kwanza tutakachokifanya, tutatuma wapelelezi. Wataenda watapeleleza ile nchi. Tutajua uwezo wao wa kivita, silaha ambazo wanazo, madaraja yao, aina ya askari ambao wanao. Tukishapata kila kitu chao, sisi ni rahisi kuweza kuwavamia, kwa sababu tunajua tukipiga hapa, tukapiga hapa, tumemaliza hii vita. Hivyo hivyo na madhabahu zikija kupigana na wewe, zina maelekezo kuhusu wewe, na wewe hujui kwamba zina maelekezo kuhusu wewe. Kwa hiyo zitakuja kwa namna ya kujificha sana, usijue kwamba ni vita ya kimadhabahu ambayo unapigana nayo wewe. Utashangaa tu biashara haziwezi kwenda tena. Kama ni mwanafunzi, masomo hayaendi tena. Kama ni masuala wamepiga kwenye ndoa, unashangaa unakutana na mkaka, unasema kaka potential. Ukikaa naye siku mbili unajua kaka sio potential, unpotential. Unaachana naye, unaruka kwenye mtu mwingine. Ni kwa sababu gani? Maelekezo ya madhabahu imepewa direction ya kupigana na wewe kwenye vitu. Sasa leo nifuatilie kwa umakini sana sana, kwa sababu ukinielewa leo, utaijua vita ambayo unapigana nayo kwenye maisha yako. Andika madhabahu yenye maelekezo. Fungua mimi kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12.
Ayubu mlango wa kwanza kuanzia mlango wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia.
nayo mali yake umeongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini ni story ya Ayubu ambayo kila mmoja anaijua. Sio story ngeni sana kwako. Ayubu na namna ambavyo alipoteza mali zake. Biblia inaniambia ukisoma mistari ya juu, Ayubu alikuwa ni tajiri sana sana. Alikuwa miongoni mwa matajiri katika hiyo nchi aliyokuwepo, nchi ya Usi. Na utajiri wake wanasema alikuwa na jozi ya ng'ombe 500, alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000, alikuwa na punda 500. Biblia anasema na watu wa nyumbani mwake pia walikuwa ni watu wengi sana wasiohesabika. Huyo ni Ayubu wa miaka hiyo na hiyo. Tukuulize kwako, una pea ngapi za viatu? Una nguo ngapi? Una jozi ngapi? Kwa sababu tukienda kwenye punda na ng'ombe huko hatuna. Mungu akakuwezesha uwe na mali. Usiwe na vitu vinavyotokana na mali, uwe na nini? Ujue watu tunawapima kutokana na vitu vinavyotokana na mali, lakini sio mali. They are not an asset. They are liabilities. Tusiwe na vitu ambavyo ni vya kutumia, tuwe na vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinahesabika. Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana, na alikuwa na mali nyingi sana, na alikuwa na watoto 10, watoto 7 wa kiume, watoto 3 wa kike. Lakini nyumbani kwake alikuwa na watu wengi sana. Lakini Ayubu alikuwa anampendezesha Mungu sana sana. Na ikatokea siku moja, alikuwa kila mara watoto wake wakifanya karamu. Watoto wa Ayubu hawafanyi kazi nyingine, wao wanahama nyumba moja kwenda nyingine, wanafanya tu karamu, wanasherekea tu. Hawasubiri sikukuu ya Pasaka na Christmas. Wao kila siku kwao ni sikukuu. Nakumbukaga zamani sisi ikipikwa pilau nyumbani tunajua hiyo siku ni sikukuu. Mungu akakuwezesha upike pilau kila siku kwa watoto wako. Kuna siku atakutia aibu. Niliendaga kwa rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja jina sababu mnamjua. Kwa hiyo nyumbani kwake kwa na watoto. Kwa hiyo tumefika akatufungulia soda tukawa tunakunywa. Hiyo mtoto mmoja akaja akanangalia soda. Babake amekaa pembeni. Sasa mtoto akiongea hapo anarudia kwa sauti, soda, soda. Basi abidi mgeni uchukue fanya nini? Zamani kuna wazazi wetu, mama anaongea kwa ishara. Kuna jicho mama akikukata anakwambia baadaye kuna fimbo zako 10 zinakusubiri. Mama haongei maneno. Ukienda kwa wageni, karibu tule. Sisi tulikuwa hatunawi mikono, tunamwangalia mama. Mama akifanya kula, akifanya hivi. Alafu maneno ya mama hayaendani na matendo yake. Mwanangu kula. Kula. Sasa jichanganye, unawe mikono ule. Nyumbani unajifanya una njaa sana. Analeta jungu lote. Haya, maliza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe uwezo wa kuwapa watoto wetu vitu wanavyovitaka. Wasiwe surprised kwa wageni. Sio tunaenda kwa watu wanatutia aibu. Wapikie pilau kila siku, wale mpaka wachoke. Wanunulie soda kila siku, wanywe mpaka wachoke. Wakienda hawavutiwi na vitu vya kukutia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watoto wa Ayubu walikuwa wanafanya karamu kila siku. Alafu baba yao, ukisoma mistari ya juu ile, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, baba yao huamka na kwenda kufanya kuwaombea toba. Inawezekana anasema wametenda matendo mabaya, wamefanya makosa. Mzazi anawaombea watoto toba, anatoa na sadaka. Yaani Tujifunze kwa Ayubu hata sisi. Tusiruhusu watoto wetu wawe wanakwenda mashuleni bila kuwaombea na kuwabariki, kwa sababu hatujui huko shuleni wanakutana na nini. Ayubu alikuwa anawaekea ulinzi watoto wake. Baba anatoa ulinzi kwa watoto wake kwa sababu anajua yeye ni kuhani katika ile madhabahu, katika ile familia yeye ni kuhani. Hata wewe ni kuhani kwa kiasi hiko cha roho ambacho unacho ndani yako. Mungu anakuona kama kuhani katika hiyo familia. Maombi yako yana nafasi kubwa sana kwa watu ambao wako chini yako, kuanzia watoto wako mpaka wafanyakazi wako, wewe ni kuhani mbele yao. Kwa hiyo hakikisha chochote unachokifanya unaambatanisha na maombi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu, tu switch off simu zetu au tuweke silent mode kwa ajili ya utulivu wa ibada. Ayubu anampendezesha Mungu mpaka Mungu anajisifia katika madhabahu hii. Nina mtoto wangu anaitwa Ayubu. Ukumbuke Ayubu yuko katika madhabahu ya Mungu. Mungu anajisifia kuhani mmojawapo katika madhabahu yake ni mtu anaitwa Ayubu. Anampendezesha Mungu kwa mali zake, kwa kila kitu chake, kwa moyo wake. Hampendezeshi Mungu tu kwa kitu kimoja, anampendezesha Mungu kwa kila kitu. Ujue kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho sasa hivi, wewe huna taarifa navyo. Sasa hivi kuna bato inawezekana ya malaika na mapepo yanashindana kwa ajili yako. Biblia inasema Mungu akawa na watoto wake, wanawake, sons of God mbinguni. Kuna children of God, alafu kuna sons of God. Kuna mtu mmoja wetu nadhani alishaniulizaga hilo swali. Mbinguni kuna viumbe vingi sana tutavikuta, na moja wapo ni hawa wanaitwa sons of God. Mungu akajikutanisha nao. Alafu bibi yangu inaniambia shetani naye akaenda kati yao. Kwa hiyo kumbe shetani haogopi uwepo wa Mungu. By the way, shetani kwenye uwepo wa Mungu naye anatamani kuwepo. Ndio maana ni unaweza ukakutana na mapepo ndani ya kanisa lakini sio klabu. Kwa sababu shetani naye ana hizi sifa, naye anatamani apewe nafasi ya kutubu, aende kumwimbia Mungu kama zamani, alafu hapati hiyo nafasi. Tumsaidie kuswitch jamani, inawezekana simu hizi nazo ni nyingi, teknolojia Alafu inawezekana settings ziko kwa Kichina. Sasa nayo ni shida, kwa hiyo msaidieni kidogo. Kwa hiyo wana wa Mungu wamekaa, shetani akajihudhurisha katikati yao kwenye uwepo wa Mungu. Alafu muone Mungu akimkemea shetani. Mungu anamwangalia tu shetani. Unajua ukimjua adui yako, huna haja ya kutumia nguvu kwa adui yako. Ukijua weak point ya adui yako, hauna haja ya kushindana naye sana. Kuna muda unamwangalia unamdharau. Kuna muda Mungu akikusogeza kiroho, kuna aina ya nguvu za giza utakuwa unaangalia, hauombi, unalala, unadharau. Paka amepita usiku, unajijua nguvu ambayo iko ndani yako, unaambia Mungu asante, unavuta blanketi, unalala. Maombi mengi ambayo tunaomba kwa sababu paka amepita ni maombi ya uoga. Na hata Mungu hahusiki hapo. Ni maombi yako ya nini? Shindwa, toka. Huku unaangalia unavuta blanketi. Muda mwingine ukisikia wachawi wanatembea nyumbani kwako, unawajua tu, wamekuja kujihudhurisha nyumbani mwa mtoto wa Mungu. Unaambia Baba asante kwa wachawi ambao wanazunguka katika nyumba yangu, ninalala. Unajua ulinzi ambao Mungu amekuwekea. Nataka nikuonyeshe Ayubu, ulimwengu wa roho. Shetani anamwambia hivi Mungu, ni kwa sababu umemzingira na ulinzi wako. Ayubu yuko duniani, anaonekana mtu huyu mmoja anatembea, lakini katika ulimwengu wa roho Ayubu hayuko peke yake. Biblia inasema amezingirwa pande zote na Mungu.
Huyo ni shetani anayewatesa wanadamu. Anamwambia Mungu, ni kwa sababu umemzingira, umemwekea wigo, ukingo wa wigo, pande zote umemzingira. Wapendwa, light ukijua malaika ambao wanakusimamia na kutembea na wewe kila siku, utamwimbia na kumtukuza Mungu, yani kuliko ambavyo ulikuwa unamwimbia. Mungu ameweka malaika wanaokulinda usiku na mchana, hawalali, wanatembea pamoja na wewe. Hapa nilipo kuna malaika kila sehemu. Hata wewe hapo ulipo kuna malaika kila sehemu wanakulinda. Kama Ayubu alikuwa analindwa na Mungu, wewe pia ni kama Ayubu. Ulinzi wa Mungu uko juu yako. Biblia yangu inaniambia mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Yaani Mungu katika wanadamu wote duniani, Shetani hakusema nimetoka kuzunguka katika nchi ya Usi. Nimetoka kuzunguka duniani, kuzunguka zunguka duniani. Alafu Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Katika watu milioni ngapi kipindi hiko, Mungu anamtaja Ayubu mbele ya Shetani. Nini Ayubu alichokifanya? Amempendezesha Mungu. Manake kuna majina yetu yanatajwa kila siku kwa Mungu mbele ya Shetani, Mungu akiwa anajivunia wewe. Kuna jina isikose la Betha linatajwa kila siku, Mungu akisema umemuona mtumishi wangu Betha Reality pale Dodoma, Shetani anasema ni kwa sababu umemlinda. Umemuona mtumishi wangu Neema pale Reality Dodoma, Shetani anasema ni kwa sababu umemlinda. Wapendwa, Mungu anajivunia watoto wake walio wakamilifu mbele zake kila siku. Mungu anajivunia wewe kuliko wewe unavyojivunia wewe mwenyewe. Mungu anajivunia wewe kuliko wazazi wako wanavyojivunia wewe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, Mungu akikuangalia anajiona yeye duniani ukifanya kazi yake. Sasa hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Wakati Mungu anajivunia Ayubu mbele ya Shetani, vikao vikaanza. Mungu alikuwa anaongea na watoto wake, sasa anaanza kuongea na Shetani. Ajenda inabadilika, ajenda inahama na watoto wake, ajenda inahamia kwa Ayubu. Madhabahu mbili zinaanza kushindana kwa mwanadamu aliyewepo duniani. Discussion, Ayubu hahusiki. Ayubu anaendelea na kuchunga kondoo na mbuzi. Ayubu anaendelea na biashara zake. Ayubu anaendelea na kazi zake. Katika ulimwengu wa roho kuna vikao vinakaliwa kati ya Ayubu, kati ya Shetani na Mungu. Unawezekana huko duniani wewe sasa hivi haujui hata kinachotakiwa kutokea mwakani. Katika ulimwengu wa roho kuna vikao vinakukalia vya giza. Hapa alikuwa ni Mungu. Kwako ni vikao vya kimadhabahu ya giza vinakaa vinaongea kuhusu maisha yako ya kesho, na wewe huna taarifa. Wanasema mwakani tuhakikishe anapata miscarriage. Mwakani tuhakikishe anafukuzwa kazi. Mwakani tuhakikishe watoto wake wote wanakufa. Wana vikao na mipango wanaiongea. Huna taarifa nini kinachoendelea rohoni. Kikija kutokea kwako kinakuwa ni surprise, kwao ni mission complete. Mungu anamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ajenda inakuwa Ayubu kati ya Mungu na Shetani. Interest ya Mungu ni kumtia wivu Shetani. Unamwona? Kaka wewe sio Shetani, nimekugusa tu. Mbona mnacheka? Mnamjua Dennis? Nimemgusa tu.
Basi nitagusa kitu. Agenda, Mungu anamwambia Ayubu jinsi alivyokuwa mkamilifu kwake. Alafu angalia maneno ya shetani kwa Mungu. Mungu anamwambia umemuona? Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia jibu la shetani, mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Mungu bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Anachokiongea shetani ni ukweli mtupu kuhusu Mungu kwa Ayubu. Kumbe mpaka shetani anajua Mungu hubariki kazi za mikono yetu. Kumbe mpaka shetani anajua kuna ulinzi wa Mungu mpaka kwenye mali zetu. Kumbe ulimwengu wa roho wote unajua kwamba familia zetu zinalindwa na Mungu. Madhabahu yeyote, aidha ya nuru ama ya giza, kitu kimojawapo madhabahu inachokifanya ni kulinda hiyo mali na hiyo nyumba ya mtu anayeiabudu madhabahu yao. Ndio maana ukiwa kwa Mungu, kuwa committed full kwa Mungu, kwa sababu unapokuwa umejikabidhi kwenye madhabahu ya Mungu, ni kazi ya madhabahu ya Mungu kukulinda wewe na mali zako. Usiwe vuguvugu, kwa sababu utakuwa hauna ulinzi wa kimadhabahu hapa duniani. Wapendwa, kuna watu wanaheshimu madhabahu za kwao na hawa watu wagusi. Nakupa advice leo, kama hutaki kuokoka na kujikabidhi kwa Mungu 100%, nenda kaabudu madhabahu ya kwenu. Tumeelewana? Si umtaki Mungu? Duniani hakunaga kukaa pande mbili. Kukaa katikati. Unasema nitavizia hivi. Yaani kama gari unalivizia. Hakuna katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, chagua pande mbili. Kwa sababu kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Na zote zinatoa ulinzi kwa watu ambao wako katika madhabahu zao. Wote wanatoa ulinzi wa kimwili, wanatoa ulinzi wa kimali, wanatoa ulinzi wa kila kitu kwa mtu ambaye amesubmit kwenye madhabahu husika. Kwani hujawahi kuonaga ndugu zako ambao wanaabudu mizimu wanafanikiwa? Wangapi wanajua hiyo? Nyosha tu mkono. Na hawaachi kuabudu hiyo madhabahu, si ndio? Kwa sababu kuna ulinzi kwenye hiyo madhabahu, inawalinda na ina provide kwao. Mwanadamu ndiye mtu anayegombaniwa na pande zote mbili. Kwa hiyo kila upande unataka kumwonyeshea mwenzake wivu wa mtu ambaye anaabudu katika madhabahu yao. Mungu anamwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu ambaye anaabudu katika madhabahu yangu. Manake kumbe kuna shetani pia naye humwambiaga Mungu, unawaona watu ambao wapo katika madhabahu yangu jinsi ambavyo wamefanikiwa. Ni principles za kiroho. Yeyote kwenye madhabahu yeyote, kuna maelekezo hiyo madhabahu kumlinda yeye na mali zake. Tatizo linaanzia ukikorofishana na hiyo madhabahu. Bibi yangu inaniambia mstari wa 10, mstari wa 11. Shetani anamwambia Mungu hivi,
Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Angalia, shetani analeta proposal kwa Mungu. Anamwambia, unadhani Ayubu anakupenda? Sasa kuna kitu nataka ufanye. Toa maelekezo kutoka kwenye madhabahu yako. Toa maelekezo. Mimi shetani, Ayubu sio wa kwangu. Ayubu Siwezi kutoa maelekezo ninavyotaka. Toa maelekezo kutoka kwenye madhabahu yako. Nyosha mkono wako, anza kugusa mali za Ayubu, alafu tuone Ayubu kama atakupenda kwa moyo wake. Kwa hiyo vita inaanza kuibuka kati ya Ayubu na madhabahu. Ayubu akija hapa, hata umwekee mkono ukakemea mapepo yote, Ayubu hata kuja kukaa kuwa na pepo ndani yake. Ayubu akija hapa akakuelezea ukasema kuna uchawi, ombea uchawi kwa Ayubu, hauko ndani ya Ayubu. Maelekezo ya madhabahu yoyote inakwendaga nje ya roho na nafsi ya mtu mara nyingi. Kwa mfano, ulikuwa unaabudu madhabahu ya kwenu kabla hujaokoka. Ulikuwa unatoa sadaka kila mwaka miaka 20 30, umeiabudia hiyo madhabahu, mambo yako yameenda vizuri. Ukaja kuijua kweli, ukaokoka. Ulivyookoka, unadhani madhabahu ya kwenu inakupenda? Itachukia, si ndio? Kitakachokifuata, madhabahu itainua kisasi na wewe. Madhabahu ikiinua kisasi na wewe, madhabahu itatoa maelekezo kwenye watu wanao, kwenye nguvu za giza kwenye ile madhabahu. Wakasema hivi, nenda kwa Faraja, hakikisheni Faraja si amemkiri Kristo, amehama katika madhabahu yetu. Kuna sehemu nne madhabahu zinapigaga. Sehemu ya kwanza wanapiga uchumi wako, mali zako. Sehemu ya pili watapiga familia yako. Sehemu ya tatu watapiga afya yako. Sehemu ya nne watapiga watoto wako. Ni maeneo manne makubwa madhabahu upigaga watu ambao wameasi hiyo madhabahu. Kwa hiyo nguvu za giza zikipewa maelekezo, maelekezo ambazo wanapewa, kapigeni afya yake, kapigeni uchumi wake, kapigeni watoto wake au uzao wake na ndoa yake. Kwa hiyo wewe uko duniani umeokoka vizuri na kitu ni kizuri, lakini hii madhabahu ina uhalali na wewe. Na ulivyotoka, inawezekana ulitoka bila kufuata taratibu za kutoka kwenye kila madhabahu. Nguvu yako ya kiroho ni ndogo. Na ubaya mwingine, unakuta mtu ameokoka leo, kesho anaanza kupambana na madhabahu yake kuivunja. Ninakushauri, achana na kuvunja madhabahu. Ninakushauri kama mtumishi wa Mungu, nguvu yako ikiwa ndogo, achana na vita ya kuvunja nini? Hiyo madhabahu ina misingi na mizizi, huwezi ukaivunja. Kuna watu wanaisujudia na kuitolea sadaka. Wewe muombe Mungu ufanye nini? Ujitoe kwenye hiyo madhabahu. Ukiinua vita ya kupambana na madhabahu na umeokoka jana, unaivunja madhabahu wakati ukoo wenu wote watu 1000 wote wanaitolea sadaka kila mwaka, unaibua vita na madhabahu za kwenu. Sasa Ayubu, adui anapewa maelekezo kuhusu Ayubu. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo katika uwezo wako, yako katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Adui anatoka mbele za uso wa Bwana, ana maelekezo ya Ayubu. Ayubu hajui kwamba kuna jaribu anajaribiwa na Mungu kupitia Shetani. Hajui. Ukisoma mistari ya chini, ikaanza vita kwenye mali za Ayubu. Ukisoma kuanzia mstari wa 15 kuendelea, Biblia inasema kuna watu wanaitwa Waseba. Usisome. Waseba wakainuka. Waseba wakavamia mifugo ya Ayubu. Waseba wakatageti vitu viwili tu. Wakatageti ng'ombe na punda. Biblia inasema Ayubu alikuwa ana jozi ya ng'ombe 500. Biblia inaweza tumia yoke, kile kinachowafunga ng'ombe wawili wakiwa wanaenda kuchunga. Maana yake Ayubu alikuwa na ng'ombe zaidi ya 1000 ng'ombe. Alikuwa ana nini? Punda. Mstari wa 15. No, mstari wa 3.
Nasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Waseba walivyokuja walichukua nini? Walichukua ng'ombe na punda. Na tunasema punda walikuwa wangapi? Punda walikuwa 500 na ng'ombe walikuwa jozi 500. Huyu ni Ayubu. Anaamka asubuhi, Waseba wamepewa maelekezo kutoka kwenye madhabahu. Mseba aliamka asubuhi akajikuta anaitamani mifugo ya Ayubu, anatamani mali za Ayubu. Ukienda kwa Waseba ukawauliza kilichokufanya ukavamie shamba la Ayubu ni nini, na umeacha mashamba mengine yote ukaenda kwa Ayubu, hata wao hawana majibu kwa nini wamekuja kwa Ayubu. Ndivyo ambavyo vita vinatokea kwetu duniani. Unashangaa ni peke yako unachukiwa katika hiyo ofisi, na ukiangalia unafanya kazi kwa juhudi sana, lakini ni peke yako ulipewa barua ya kutransfer ama ulifukuzwa kazi. Ni rahisi Ayubu akaanza kuwachukia Waseba kwa sababu Waseba ndio wanaonekana ni maadui kwa Ayubu. Ni rahisi Ayubu akaenda polisi akachukua arabi ya kwanza kuwatafuta Waseba. Ni rahisi Ayubu akaenda mahakamani akafungua kesi na Waseba, kwa sababu Waseba wamechukua ng'ombe zake na punda zake wote. Waseba hawakugusa ngamia, Waseba hawakugusa mifugo mingine, wamechukua ng'ombe na punda tu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ndiyo assignment wamepewa, kuchukua ng'ombe na punda tu. Maana yake kuna roho, shetani anajua sasa ana mamlaka, ule wigo umeondolewa, ana mamlaka, ana nguvu amepewa kwenye madhabahu. Anachokifanya adui, anaweka roho ya kutamani mifugo ya Ayubu ndani ya Waseba. Roho inaingia kwa Waseba, wakiona ng'ombe wa Ayubu wanaona wameshiba, wanawafaa, alafu wanapewa nguvu ya kuweza kupigana na walinzi wa Ayubu. Kwa sababu Waseba ukiwaona ni wanadamu, lakini ndani yao kuna roho nyuma yake inayofanya kazi ndani ya Waseba. Ukimuuliza Ayubu kwamba, ukimwambia Ayubu kwamba tatizo ulokuwa unapitia sio Waseba, ukidili na Waseba hautatoka kwenye hilo tatizo. Kuna shetani nyuma ya Waseba, kuna nguvu ya giza nyuma ya Waseba. Ayubu hawezi kukuelewa. Ukija ukiangalia unakuta biashara yako inafilisika mpaka chini. Hautamuona shetani nyuma ya hiyo biashara yako kufilisika. Utakachokiona, utaona ulishindwa kulipa kodi, utaona ulikopa ukashindwa kulipa mkopo, utaona kuna kitu hujakifanya vizuri kwenye biashara, ndio maana wateja hawaji kwako, kwa biashara yako inazidi kushuka kila siku. Sasa shetani hataki tumuone shetani nyuma ya Waseba. Shetani anataka tuwaone Waseba, tushindane na Waseba. Utakachokifanya, utatafuta hela utalipa kodi. Utakachokifanya, utatafuta hela utalipa mikopo. Utatafuta namna kuweka biashara yako ionekane vizuri. Utashindana kimwili wakati tatizo ni la kiroho. Kwa hiyo kwenye madhabahu maelekezo yataendelea kama kawaida, kwa sababu Ayubu hajajua haya maelekezo ni ya kiroho kutoka kwenye madhabahu husika.
Unashangaa madhabahu ya kwenu inaanza kushindana na wewe, na umeokoka, ndani yako umejazwa Roho Mungu. Wanaanza kupambana na biashara yako kwa sababu madhabahu imepewa maelekezo. Huyu ametoka kwenye madhabahu yetu, hakikisheni punda na ng'ombe zake wanaondoka wote. Anakuja mfanyabiashara kwako, anaanza kupambana na wewe. Unasema lakini huyu mtu sijamkosea chochote, alikuwa rafiki yangu mzuri, leo hii anaonyesha wazi wazi anapambana na mimi. Kinachotafutwa sio wewe, ni mseba yuko nyuma yake. Kaka Mesha kijana alikuwa ananihadisia, anasema ikatokea kuna mama naye ana frame kama ya kwake nje, hajasema hapa. Anaamka asubuhi ameshafanya usafi ile wiki za usafi. Yule mama akachukua uchafu wake wote akaja akamwekea mlangoni mwake pap. Mesha anamwambia kwa nini unamwekea? Yule mama akaanza kuwaka. Mama mwingine akaja kuelezea akasema Mesha yuko sahihi, huyu mama ndo kaleta uchafu hapa kaweka. Yule mama akamfuata akamwambia unaujua ugomvi wetu mimi na Meshaki, kwa nini unaingilia ugomvi wetu? Imagine. Kwa hiyo ni rahisi Meshaki akagombana na mama ameleta uchafu. Kumbe uchafu umetumika tu kama njia. Kinachotafutwa usimuone mseba nyuma ya yule mama, uendelee kushindana na yule mama. Na adui anataka kukupotezea muda ili aendelee kufanya uharibifu. Yaani kadri ambavyo humtambui shetani nyuma ya tatizo unalolipitia, ndipo na yeye anaendelea kufanya uharibifu. Bibi yangu inaniambia hivi, walipomaliza Waseba wakaja watu wanaitwa Wakaldayo. Walipokuja Wakaldayo kwa Ayubu, Wakaldayo hawataki kingine, wakaenda walipongamia, wakachukua ngamia wote 3,000 aliokuwa nao nani? Ayubu. Ayubu alishindwa kumuona adui ndani ya Waseba, adui amejificha. Wakati Ayubu anapambana na Waseba, anakimbizana nao polisi, anakimbizana nao kwenda kuwatafuta, anawatuma watu wake. Biblia anasema alikuwa na watu wengi sana nyumbani kwake. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na vijana ambao akamwambia Waseba wamepita njia ya Singida, wakimbilieni Waseba, tutawakamata hapo bai. Wakati wanahangaika na Waseba, hawahangaiki na swala la kiroho. Na shetani amejua, Ayubu hajajua. Akatuma watu wengine. Bibi yangu ananiambia kwanza mstari 15 soma kwenda kule chini. Akawatuma Wakaldayo. Wakaldayo wakaja. Wakaldayo hawakwenda kwenye kitu kingine. Wakaldayo wakawaona ngamia 3,000 wa Ayubu, wakawatamani ngamia. Biblia inasema wakawachukua wangamia wote na wakaua watumishi wa Ayubu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye ngamia. Ni rahisi ukikutana na Ayubu ukamwambia umelogwa wewe. Ni rahisi ukamchukua Ayubu ukampeleka kwa mganga, alafu naye mganga akashindwa. Ni rahisi Ayubu kaja naye ukamwambia una nguvu za giza Ayubu. Unamuombea mikono yote, unafanya kila kitu, mmwagia maji, Ayubu amanifest hata kidogo. Akamwambia umemaliza. Alafu kesho anakuletea tena akamwambia baba, Wakaldayo nao wamekuja, ngamia nao. Mtumishi unaweza kutafuta mlango wa kutokea, ukimwona Ayubu anakuja huku. Ni kwa sababu gani? Vita ya Ayubu sio vita ya damu na nyama, ni vita ya kiroho. Ndio maana nakwambia ni katika vita ngumu za kiroho, vita ya madhabahu na mtu. Hizi pepo come out, zina come out. Ni rahisi sana. Toka, toka. In the mighty name of Jesus. Na uashia moto ndani yake. Unaashia moto pepo ambaye ana maelekezo. Shetani unamwashia moto unasema, hey, na mimi nina moto nimepewa na Mungu. Biblia inasema inamtaja mcha Mungu mkamilifu. Kuna maombi gani Ayubu alikuwa hawezi kuyaomba? Lakini kuna maelekezo kwenye madhabahu. Wapendwa, madhabahu tunazotokea majumbani kwetu, asili za kwetu, Hizo madhabahu hazifurahi hata siku moja. Sisi babu zetu na babu walikuwa wanaiabudu, wanaitolea sadaka, wanaitamkia maneno, wanaisujudia. Alafu sisi tumetoka tu kwa sababu tuko Dodoma, tuko mjini. Kuna Wakaldayo na Waseba wanatulia timing. Unapata mshahara, ni kama nyumbani kuna shimo, ukichukua ule mshahara unautupa hivi, hakuna cha maana unakifanyia. Ni rahisi ukasema ni kwa sababu ninakaa nyumba nzuri, ninaendesha gari. Tembea kwa miguu uone kama hiyo itabaki. Toa watoto international school wapeleke shule za kawaida, tuone kama bado ile hela itabaki. Ninakwambia Ayubu ilikuwa ni rahisi kuweka walinzi kwenye mali zake, lakini Biblia inasema Wakaldayo walivyokuja, Wakaldayo walikuja na nguvu. Unajiuliza Wakaldayo wanapata wapi nguvu? Alafu Ayubu amekaa na majirani na wenyewe wanangamia, kwa sababu mashamba ya ngamia labda yanajulikana. Wanajua hao ni ngamia wa 3,000 wa Ayubu, kuna ngamia 2,000 wa Godfrey, na ikawa hivyo. Kuna ngamia 1,000 wa Joseph, kuna ngamia 200 wa Faraja, kuna ngamia 50 wa Ima. Nikikutaja unasema amen. Hawaendi kwa wengine wote, wanapita zizi kwa zizi, wanalitafuta zizi ya Ayubu. Wanauliza hivi, Ayubu zizi lake liko wapi? Wanaambiwa Ayubu zizi lake ile pale. Wanachukua ngamia wote, hawachukui ngamia hata mmoja ya mtu mwingine, wanachukua Ayubu tu, wanaondoka nayo. Hujawahi kuonaga moto unaanza, unaunguza duka lako tu peke yake. Mlikuwa mnapita kwenye daraja, umetoka kununua truck lako milioni 500, 600, sijui mia ngapi huko, au 200, 300. Unapita kwenye daraja, ni gari lako peke yake litadondoka kwenye daraja, magari mengine yote yanapita. Unashangaa umefanya vizuri. Mwaka jana umechukua the best employee kwenye taasisi yako, lakini mwaka huu unapokea barua ya redundancy peke yako. Unajiuliza, jamani, mimi, kila mtu anashangaa, mbona fulani ni mzuri kwenye kazi, imekuwaje amepokea barua? Ukiweka chuki kwa Kaldayo, ukaweka chuki kwa bosi wako, unakosea sana. Shetani anajua hujamtambua kwamba ni yeye katika madhabahu ya nyumbani kwenu ndiye anayefanya kazi. Ikaendelea. Wakati Ayubu anawaza yote, Biblia inasema ukashuka moto kutoka mbinguni. Moto haukuunguza nyumba ya Ayubu. Moto haukuunguza mashamba ya Ayubu. Biblia inasema hivi, moto ukaunguza kondoo wote 7,000 wa Ayubu. Umefukuzwa kazi, ulikuwa na biashara, unaagiza mkaa kutoka Kisarawe unakuja Dodoma, magunia na magunia, gari zimekamatwa zote. Unaambiwa mara breki imefeli, mara imepata ajali. Ulikuwa unakodisha nyumba, nyumba zote wateja wanasema hizi nyumba sasa hivi zina wanga, tukilala usiku tunakabwa. Una nyumba lakini hazina faida. Wakati Ayubu amepoteza kondoo, ngamia pamoja na punda na ng'ombe, punda na ngamia, Biblia inasema hivi, hawakuja tena watu. Huyu mwandishi mtumwa anampekea habari Ayubu anashindwa kuelezea, lakini anasema ni moto ulishuka kutoka mbinguni. Maana yake nini? Moto ulianza, wanatafuta chanzo cha moto, hawaoni chanzo cha moto. Alafu huo moto ulivyoanza ni sehemu ambapo kondoo 7,000 wa Ayubu wapo. Kama moto ulianzia pale, kondoo walitakiwa kukimbia, lakini kondoo wanauona moto, hawawezi kuukimbia moto, wakateketea wote 7,000. Jamani, kondoo mmoja sasa hivi anauza bei gani? Kweli hatuli kondoo. 40,000 eh? Tuna 40, tuna 50, tuna 80, tuna 100,000. Inategemea unanunua wapi kondoo eh? Basi tuashumu average 50,000. Si ndio? 50,000. Ongeza sifuri moja. Ongeza sifuri ya pili.
Milioni 5.
Ongeza sifuri ya tatu.
Milioni 50.
Milioni 50 mara 7.
Milioni 350.
Milioni 300.
Na 50.
Ayubu aliteketeza milioni 350 kwa dakika moja. Wewe una nyumba tu ya milioni 20 ikiungua pressure. Sema nitaishi wapi? Ayubu hao ni nani? Ni kondoo. Biblia anasema ni kwa dakika kondoo wote 7,000 wameisha wa Ayubu. Mali ya Ayubu ya kondoo imeisha. Milioni 350 ameiziweka chini. Rudi kwa ngamia. Sasa hapa ngamia. Ngamia bei gani moja? Umetaja kaka. Ujue. Tuashumu ngamia. Ngamia ni bei. Tuashumu 100,000. Wote meguna. Basi milioni 1. Sasa milioni 1 ongeza sifuri moja. Milioni 10. Ongeza ya pili. Ongeza sifuri ya tatu. Mara tatu. Aliibiwa ngamia wa bilioni 3 kwa usiku huu mmoja. Ukisoma Biblia, lete kwenye hali halisi ya sasa hivi, tafuta value yake. Alafu jiweke wewe mali ambayo unayo na humwabudu Mungu katika unyofu wako wa moyo. Alafu nataka Mungu aipiganie mali yako na madhabahu za kwenu. Ninaukataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kidogo ulichonacho Mungu akilinde basi. Una kidogo afu mpendi Mungu. Wewe utumiwa Kaldayo, wewe unatumia jirani yako tu. Una mali gani wewe ya kutumiwa Kaldayo? Ng'ombe anauza bei gani sasa hivi? 500,000, sawa eh? Kuna mmoja amesema 500,000. Kwa hiyo 500,000. Tukiongeza sifuri moja,
Milioni 5.
Tukiongeza sifuri ya pili, Tukiongeza sifuri ya tatu,
Milioni 50. Milioni 500.
Milioni 500. Mara 5, bilioni 2, milioni 500 mara 5, bilioni 2 na milioni 500. Na kuelekea figa za Ayubu, utajiri wa Ayubu. Usiku mmoja
Inakuwa
alikuwa na punda 500. Punda bei gani? Wanyama pori. Au ndo usiguse sasa. Faini yako kigonga punda mmoja ndo utajua. Hatujui. Okay, weka sawa sawa na wale pale. 250, yes. Hao wote, utajiri wote wa Ayubu ulikuwa unapotea. Leo anapoteza kondoo, kesho anapoteza punda, kesho kutwa anapoteza ngamia, kesho kutwa anapoteza kondoo. Unaweza ukajua moyo wa Ayubu ulikuwa kwenye depression kiasi gani. Alafu sio mapepo, ni madhabahu inashindana na mali za Ayubu. Watu wakitaka urudi kwenye madhabahu za kwenu, kitu cha kwanza watakuja kugusa mali zako. Nina watu ninawajua walipookoka, wakaanza kushindana madhabahu za kwao, walifilisika maduka yao yote ya biashara, yote, mali yote ilianguka chini. Ni kwa sababu kuna maagizo kwenye hiyo madhabahu. Wakaldayo wanatumwa, Waseba wanatumwa, moto utatumwa. Bibi yangu inasema hivi, alipoguswa mali zake Ayubu akashindwa kumkufuru Mungu. Siku nyingine, mlango wa pili, wana wa Mungu akajikutanisha na Mungu. Adui shetani akaja tena. Mungu akamwambia hivi, umemuona tena mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio, nimemuona. Mungu akajisifia tena. Shetani akamwambia hivi, ni kwa sababu unailinda afya yake. Nyosha mkono uiguse mfupa wake. Mungu akamwambia nenda. Biblia inasema hivi, ikawa ni ngozi kwa ngozi. Nikwambia kuna maeneo manne adui anakutafuta. Sasa hivi wamekuja kwenye afya ya Ayubu. Ayubu akaanza kuwa na majipu.
Anajikuna na kiganja, kigae. Mwili mzima wa Ayubu umepigwa. Adui ama madhabahu ya kwenu ikiwa inakutafuta, ikikukosa kwenye mali, itakuja kwenye afya yako. Utashangaa una kisukari ambacho hakiishi. Kwenu hakuna historia ya kisukari, lakini utakipata kisukari. Utashangaa kuna magonjwa ambayo unatibu hayatibiki, kwa sababu chanzo cha hayo magonjwa sio hali ya hewa. Chanzo cha hayo magonjwa ni madhabahu ya nyumbani kwenu. Hamjawahi kuonaga? Ujue mjini hakuna story nzuri. Nenda kijijini, utaambia fulani alikufa ni kwa sababu alikuwa hakuheshimu wazee, hakuheshimu madhabahu. Wazee wa kijijini wanajua, wakikuona hivyo wanasema tumpeni tu, ana miaka 2 huyu. Kwa sababu wanajua nguvu inayotoka kwenye madhabahu, maelekezo ambayo madhabahu itatoa kuhusiana na afya yako. Wakati anadili na afya, kabla hapo watoto wake wamejukanisha kama hapa reality, wanaendelea kufurahi. Biblia inasema ulitoka upepo kutoka jangwani ukawaua watoto wote 10 wa Ayubu. Nyumba nyingine hakuna upepo ulioichukua nyumba. Walichagua nyumba ambayo kuna watoto wa Ayubu peke yake. Watagusa mali yako, watagusa afya yako, watagusa uzao wako. Watoto wa Ayubu peke yake ndio waliopigwa. Ni watoto peke yako wa kwako hawamalizi shule. Watoto wako peke yako ikifika kipindi cha mitihani wanaumwa wote. Ni watoto wako peke yako ikifika kipindi ambacho wanatakiwa kusogea ndipo wanapoanguka. Watoto wa majirani wengine wanaendelea vizuri, watoto wako hawasogei. Ni kwa sababu kuna maelekezo. Maelekezo. Bibi yangu ananiambia, mke wake akamwambia, huyu ni Mungu, hii ni madhabahu ya kwenu. Sasa kuna njia moja, kufuru. Manake shindana na madhabahu ya kwako. Madhabahu ya kwako itaona umeinua vita, itashindana na wewe, itakuua. Huyo ni mama anamshauri baba. Swala la kujiuliza, mama amejuaje ni Mungu anampiga Ayubu? Yaani wewe umeokoka, afu mke wako anakuambia ni mizimu hii ya kwenu. Swala la kujiuliza, amejuaje mke wako kwamba ni mizimu? Au anakuambia hawa ni wachawi wa kwenu. Na unajua mke wako hajaokoka, hamjui Mungu. Manake adui amepiga vyote akaingia kwa mama. Watamtumia mwenza wako. Mwenza wako ndo atakayekuwa wa kwanza kukushauri twende kwa waganga. Mwenza wako ndo atakayekuwa wa kwanza kukushauri twende, kuna wazee wanaweza kusolve hii ngoma, twende. Kinachotafutwa umkosee Mungu wako. Watu wengi tumepoteza vitu vingi. Watu wengi tumeingia kwenye fight kubwa, ni kwa sababu hatujui vita ambayo tulikuwa tunapigana nayo. Vita nyingi ambazo tunapigana nazo hata sio nguvu za giza za kawaida, ni nguvu za giza kutoka kwenye madhabahu za kwetu. Ukiweza kuchomoka kwenye hiyo madhabahu, ukiweza kuidefeat hiyo madhabahu, ukachomoka hapo kwenye madhabahu, utashangaa Wakaldayo wanakuja hawagusi mali zako. Utashangaa Waseba wanakuja hawagusi mali zako. Upepo utapita hauwezi kuondoa watoto wako. Moto utashuka hauwezi kuua kondoo zako, kwa sababu umeweza kuidefeat madhabahu inayoshindana na wewe.
Wapendwa, njia iko moja. Simama kwa Yesu. Hutaki kusimama kwa Mungu wetu, usiwe vuguvugu. Leo ninasimama hapa na kushauri, nenda kwenye madhabahu za kwenu kama hutaki kusimama kwa Mungu. Kwenu wanasema wachawi. Wewe hutaki kuwa mchawi lakini hutaki kuwa mlokole. Nenda kawe mchawi na wewe. That's the truth. Duniani hakuna kukaa ukiwa vuguvugu, utapigwa. Yaani ninakwambia vizuri, utapigwa. Hutaki kuwa mwana maombi mzuri. Hutaki kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote. Unataka uwe vuguvugu. Waini sio dhambi. Pombe kidogo sio dhambi. Boyfriend sio dhambi. My friend, huo mlango unaofungua utapigwa. Kwa sababu hujui hasira ya madhabahu gani ya kwenu na hasira na wewe baada ya kusema unampenda Kristo. Ukiamua kuwa mchafu, kuwa mchafu 100%, alafu abudu mizimu ya kwenu 100%, itakupenda. Hutaki, okoka. Mpende Kristo. Tafuta nguvu za Kristo. Ili mashambulizi yakija kutoka madhabahu ya kwenu, wanaiona ile nguvu ya Kristo ambayo iko ndani yako. Uvuguvugu. Na shetani anapenda watu mavuguvugu kwa sababu anajua kabisa hawana nguvu ndani yao. Ikatokea kipindi shetani ameshashindwa, anatokaje? Mungu anamuokoaje Ayubu? Alishatamka maneno, alimpa uhalali shetani kwa Ayubu. Ukisoma mlango wa 42 mstari wa 8. Nisomee.
Ayubu 42 mstari wa 8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu. Mjisogezee sadaka kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Angalia, kuna marafiki zake wakawa wamekosa, walimtenda vibaya Ayubu, walikuwa wanaongea vibaya. Alafu Mungu asema nitafutieni ng'ombe 7 na kondoo 7. Kinachotafutwa, ukisoma utadhani ni marafiki wa Ayubu wanajipatanisha na Mungu. Lakini mstari unasema hivi. Sorry, Ayubu 42 mstari wa 8. Kuna kitu hapo ukiangalie. Biblia inasema hivi: basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu. Swala la kujiuliza, Mungu alishindwa kuipokea sadaka yao mpaka wamwendee Ayubu? Na kwa sababu kulikuwa kuna sababu gani ya kukusanya ng'ombe 7 na kondoo 7 wengi hivi kwa ajili ya sadaka? Kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta aondoe alichompa shetani kwa Ayubu. Mungu alikuwa anatafuta sadaka. Nisema katika ulimwengu wa roho sasa hivi tuna damu ya Yesu. Kabla ya damu ya Yesu, ili tufute kitu ambacho kilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima kitu kwenye ulimwengu wa mwili kifanyike ambacho kitakuwa kina maana kwenye ulimwengu wa roho. Ilikuwa inatafutwa damu ambayo inaweza ikafuta kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa Ayubu, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha madhabahu na hakikuwa kitu cha kawaida. Na madhabahu yoyote inaweza ikafuta kitu ambacho kimetamka kwa damu ya Yesu. Kwa Ayubu ni damu ikatafuta, inasema hivi, mjisogezee sadaka kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu atawaombea ninyi, kwa kuwa hapo, kwa kuwa nitamridhia yeye. Manake hata kama mtapeka, ninachokitafuta, Ayubu hana mali tena, Ayubu hana kondoo tena, Ayubu hana kondoo ng'ombe tena. Anatakiwa sadaka itolewe ya damu ili katika ulimwengu wa roho Mungu aweze kufuta alichokisema juu ya Ayubu kwa shetani.
Kwa maana nyingine ni madhabahu. Madhabahu zilikuwa zinajua nitakapotoa sadaka, aidha ninaliongeza agano ama ninalifuta agano. Kwenye Agano Jipya kuna damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ilifuta damu zote za mafahari. Lilifuta agano la kale, lilifuta mambo yaliyotamkiwa ya kale. Kwa damu yake Yesu Kristo ndiyo ambayo inaweza ikakuondoa wewe na hukumu zote ambazo zimeachiliwa kwenye madhabahu za kwenu. Nguvu pekee ambayo unaweza ukasababisha Waseba wasiweze tena kuja na kuchukua mali zako, nguvu pekee ambayo inaweza ikasababisha mizimu isiwe na uwezo na kwenu. Cha kwanza, mizimu ina uhalali kwa sababu ilipokea oda. Madhabahu yeyote inayotolewa sadaka, sadaka zina maana kubwa sana. Ukienda kwenye makaburi ya babu yako ukala, wanasema umekula naye. Mara nyingi wanasemaga umekula na babu naye amepokea kile chakula. Kinakaa pale kinaoza, kingine kinapotea. Kwa kufanya vile umetoa sadaka ya chakula kwenye madhabahu, umejiunganisha nao. Ukikosea wanasema lete sadaka fulani. Na ukiona wanataka sadaka za damu, kuna kitu ambacho kinaongezea kwenye lile agano. Mungu anadai damu ya ng'ombe na kondoo 7 7. Alikuwa anataka kufuta kitu ambacho kilikuwa kina uhalali kutoka kwenye madhabahu yake kwa Ayubu. Kuna uhalali ambao unakuandama kutoka kwenye madhabahu ya kwenu, na Waseba hawaachi kukufuatilia, Wakaldayo hawaachi kukufuatilia. Una njia moja kubwa ya kuweza kuwalipa vyote ambavyo wanaving'ang'ania kwako na wakakuachia uweze kukimbia, ni kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Alikufa mara moja, sio tu kwa ondoleo la dhambi. Alikufa mara moja ili pia afute uhalali wa madhabahu za kwenu. Alikufa mara moja ili auondoe kila nguvu ya giza yenye uhalali inayokufuatilia kwenye maisha yako kupitia damu yake. Hiyo damu yake ndio itakayoweza kukunenea mema kila siku. Watakapoinuka na kusema tumepewa amri tulete kuharibu mali zake, damu itasimama itasema hivi, tulishalipa kwa bosi wenu, achaneni na mtu wangu. Watakaposimama wanasema tumepewa amri kuua uzao wake, damu itasimama itasema hivi, hamwezi kusimamia na kuua uzao wake kwa sababu damu imelipa kwa bosi wenu, ninyi nirudini tena kwa bosi wenu. Watakapokuja na kusema wanataka kuharibu watoto wako, damu ya Yesu itasimama na kusema hamwezi kuharibu watoto wake kwa sababu kuna damu ya Yesu inayomnenea mema kwenye maisha yake. It's only by the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo nataka tuombe, na tunaomba maombi ya kuachilia damu ya Yesu kwenye madhabahu zetu. Nitakupitisha kwenye haya maneno. Nikikupitisha kwenye haya maneno, tamka. Alafu nitakupa muda, peleka damu kwenye madhabahu za kwenu. Tamka, sema ninaachilia hii damu kwenye madhabahu za Kehogo. Chochote walichokiachilia, uhalali wowote uliofanyika kwenye ulimwengu wa roho, leo ninaiachilia hii damu. Utashangaa baada ya kuachilia hivi, kuna mamlaka, maelekezo ambayo walikuwa nayo yataacha kwa sababu uhalali umelipiwa. Sasa principle ni moja. Uwezi ukaita damu ya Yesu wakati Yesu hakutambui wewe mwenyewe. Yaani uwezi ukaja kwangu unachukua gari yangu afu mimi sikujue ni nani. Ili uitumie damu ya Yesu ni lazima umpende huyu Yesu. Ni lazima uokoke. That's a principle. Damu haikutambui wewe. Damu inamtambua mtu tayari ana ushirika na mwenye damu. Kama uko hapa, kabla tuingie kwenye maombi, unataka kumpa Yesu maisha. Zamani kwa tunaambiwa kule kuzimu kuna funza wana moto, kuna chura wanang'ata. Sikutishi. Uamuzi ni wa kwako. Kufanya au kutokufanya, kuokoka au kutokuokoka, ni wewe kuamua. Sikutishi, ila tengeneza mahusiano na Mungu. Utaki kuokoka, kaa upande wa giza. Unataka kuokoka, Na damu ikutoe. Fanya maamuzi. Inamisha vichwa. Kama uko hapa hujampa Yesu maisha na unahitaji kumpa Yesu maisha siku ya leo, nyosha mkono wako juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Praise, naomba mbele. Nimekubali. Endelea kunyosha tu mkono wako. Yes. Sogea hapa mbele. Kuwa na ujasiri. Ni kitendo cha ujasiri. Yes. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sogea tu mbele. Yes. Bado wengine wanakuja. Asante. Niliona mikono imenyosha, umerudisha nyuma. Usione aibu. Kuokoka ni kitu kizuri sana. Tumpige Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Huwezi jua ni furaha gani ambayo iko mbinguni mwenye dhambi moja akirudi. Fuateni haya maneno. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimekubali kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo mimi ni mwana wako. Ukanilinde. Wale malaika wakanilinde. Watembee na mimi kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Funga macho yako. Baba, asante kwa ajili ya hawa watoto wako ambao wamekupa maisha yako siku ya leo. Ninawakabidhi katika mikono yako. Majina yao yakaandikwa kwenye kitabu chako. Wakalindwe na wewe, wakakue katika wokovu, wakakue wakilindwa na nguvu yako, katika jina la Yesu. Amen. Basi tutarudi kukaa, tumshangilie Yesu. Sasa tuna dakika chache sana, tutaabudu kidogo, alafu tutaenda kuitia damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Fuatisha maneno. Sema, kwa damu ya Yesu. Paza sauti yako kwa namna ambayo hujawahi kupaza. Sema, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ni pekee inayoweza kuninenea mema. Hiyo damu ya Yesu ni damu pekee iliyomwagika itakayoweza kuniondoa kwenye vifungo vya madhabahu za nyumbani kwetu. Kila kifungo, kila maneno, kila sadaka, kila laana, kila maelekezo yaliyotolewa kwenye hiyo madhabahu na ikapata uhalali ya kunifuatilia kizazi na kizazi, leo hii, muda huu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ninaiachilia juu ya madhabahu za kwetu zenye uhalali, zinazonifuatilia, zinazozuia vitu vyangu visiweze kwenda, zinazozuia biashara zangu zisiweze kwenda, zinazozuia afya yangu isiimarike, zinazozuia kazi yangu isiende, inayozuia watoto wangu, inayozuia mume wangu, inayozuia mke wangu, kila sadaka zilizoachiliwa kwenye hizo madhabahu za upande wa baba yangu zinanifuatilia na Na kupiga kelele leo hii, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, siji na sadaka za damu za ng'ombe, siji na sadaka za damu za kondoo, siji na sadaka za damu ya kuku, siji na sadaka ya mwanadamu. Ninakuja na sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Ni hiyo damu pekee inayoweza kuniokoa. Ni hiyo damu pekee inaweza kulipa kila mnalolitaka, kila mnalolitaka. Hatia zote zinazosimama juu yangu na kupiga kelele leo hii, kila hatia, kila hatia inayosimama, kila makosa yanayosimama, kila hukumu iliyoachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ipite, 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 hiyo damu ipite kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Chochote mnachokishikilia, chochote mlichokiua, leo hii ni damu ya Yesu Kristo, damu ya Mungu mwenyewe inaninunua, inanilipia, inanitoa kwenye hivyo vifungo, kwenye hiyo madhabahu. Ninatoka sasa, ninatoka sasa kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu ya damu ya Yesu. Imeachiliwa hiyo damu, imeachiliwa hiyo damu, imeachiliwa hiyo damu. Ewe madhabahu, pokea hiyo damu. Ewe madhabahu, pokea hiyo damu. Hiyo damu ya Yesu inaninenea mema, inaninenea mema, inaninenea mema, inanikomboa, inanichomoa. Ninatoka sasa, ninatoka sasa, ninatoka sasa kwenye hizi madhabahu, madhabahu za kwetu. Niachie, niachie kwa damu ya Yesu. Empeleka hiyo damu. Wewe ipeleke damu kwenye madhabahu za kwenu. Taja madhabahu ya upande wa baba yako. Usilitie jina la Yesu, itia damu ya Yesu. Yesu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Kama ni kazi wameshikilia, achilia damu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo madhabahu. Kama ni utumishi wameushikilia, achilia hiyo damu kwenye hiyo madhabahu. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda. Ninaiachilia damu kwenye madhabahu, ninaachilia damu kwenye madhabahu. Madhabahu za Benjamin, madhabahu za Kehogo, hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda. Achia we madhabahu, hiyo damu inanilipia, hiyo damu inanena mema, inaninenea mema, inaninenea mema. Ipeleke damu, peleka damu kule kijijini kwenu, peleka damu kule ambapo kafara zinafanyika. Kama unajua sehemu ambapo kafara zilifanyika, kama ni juu ya kaburi, achilia hiyo damu juu ya kaburi. Kama ni kwenye miti, achilia damu kwenye miti. Kama ni kwenye vikao, achilia damu kwenye hivyo vikao. Leo ni damu, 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 leo ni damu. Yes, yes, yes. Hiyo damu inasafiri. Huyo malaika ameishika hiyo damu. Huyo malaika anaipeleka hiyo damu. Waitia hiyo damu. Yes. Hiyo damu inafika. Achilia damu kwenye vitu vyako. Achilia damu kwenye vitu vyako. Wasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kama una maneno wasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Watu wanaachiliwa. Madhabahu zinaachia. Yes. Kwa sababu ya hiyo damu. Madhabahu zinaachia. Yes, zinapiga kelele. Hazitaki, lakini zinaachia. Hakuna kitu kina nguvu kama damu ya Yesu. Wewe tamka tu damu ya Yesu, usikae kimya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu inanena, inanena. Inafika, inafika. Inafika kwenu. Inafika kwenu. Inafika kwenu. Yes. Inaenda, inaenda, inaenda.
Ukiona unapiga miayo, ndo hao wameanza kutaharuki. Yes! Hiyo damu iende kwenye hayo matumbo ya uzazi walioyashikilia. Hiyo damu inaenda, hiyo damu inaenda kwenye hizo madhabahu, kwenye iko kifua chako. Achilia hiyo damu kwenye iko kifua, achilia hiyo damu kwenye iko kifua. Yes, yes, yes. Hizo madhabahu zinapokea hiyo damu, zinapokea hiyo damu. Haya maelekezo yanafutwa, haya maelekezo yanafutwa, haya maelekezo yanafutwa. Ayayayayayaya, pa pa pa, hiyo damu futa, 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 futa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta huo uhalali wenu, ninafuta jina langu pale lilipowekwa kwenye hiyo miti, ninafuta jina langu kwenye hayo makaburi, ninafuta jina langu kwenye iko kisiki, ninafuta jina langu kwenye hiyo miamba, ninafuta jina langu. Hebu lifuta jina lako, futa jina lako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa giza. Peleka hiyo damu, inafuta jina lako. Yes, wasilione hilo jina, wasipate uhalali wa hilo jina. Oh, pa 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 pa, jina, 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 damu inafuta, damu inafuta. Leo tunafuta uhalali wao, leo tunaondoa mamlaka yao. Hiyo maelekezo kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, futa, futa, futa. Tuna dakika 2. Futa, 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 futa jina lako, wasilione, wasilione. Yes, hilo jina limebeba nyota yako, hilo jina limebeba neema yako, hilo jina limebeba destiny yako, hilo jina limebeba mwisho wako. Futa hilo jina ulilolichukua kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Wanaliachia, wanaliachia sasa, wanaliachia sasa, wanaliachia sasa. Yes, yes, damu, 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 damu. Wanaliachia, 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 wanaliachia. Yes, yes, yes. Baada ya dakika moja tunamalizia. Wanaliachia, wanaliachia. Sema kwa jina la Yesu, kila uhalali uliolipiwa, kila maelekezo yaliyofutwa, hamna nguvu tena. Ni muda wa jina la Yesu kunitoa kwenye hiyo ngome, kwenye hiyo ngome ya kwetu, ya kwetu, ya madhabahu ya kwetu iliyokuwa inanishikilia kwa kila uhalali. Damu ya Yesu, asante kwa sababu umenilipia. Sasa ni jina la Yesu linitoe kila nguvu ya giza, kila mapepo, kila mizimu iliyonishikilia. Kwa jina la Yesu, mnaniachia, mnaniachia, ninatoka, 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 ninatoka. Hiyo madhabahu inaniachia, inaniachia kwa jina la Yesu. Ewe mzimu wa babu, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka hilo jina, peleka hilo jina. Yes, unaniachia kila mzimu uliokaa, unaniachia, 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 unaniachia. Yes, yes, yes. Peleka hilo jina. Hilo jina linakutoa. Hakuna nguvu ya giza juu ya hilo jina. Hakuna mapepo juu ya hilo jina. Hakuna majini juu ya hilo jina. Hakuna, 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 hakuna. Hilo jina la Yesu Linazidi yote, linazidi yote, linazidi yote. Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako. It's time to live now. Ni muda wa kuondoka. Ni muda wa kuondoka. Ninahesabu mpaka 3. Kila nguvu ya giza iliyokuwa na maelekezo kwenye madhabahu unaondoka. Yes. Moja, mbili, tatu. Yes. Magonjwa yaliyoachiliwa, magonjwa yaliyoachiliwa, magonjwa yaliyoachiliwa, mnaachia sasa. Mnaachia, mnaachia. Yes. So mwili wenu huo, so mwili wenu, usiombe, kaa kimya, kaa kimya. Operation inapita. Kila magonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kimadhabahu. Yes. Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita. Magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kichawi inapita hiyo nguvu. Yes. Waliokamatwa kwenye uchumi, kila wanachokigusa hakiendi. Kila biashara wanayoifanya hakuna kinachotokea. Wana ukuu ndani yao wa biashara, lakini kwa sababu madhabahu ilikuwa inapiga kelele. Yes. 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 Uchumi. Wale wafanyakazi wanaotakiwa kuwa mabosi kwenye hizo ofisi, madhabahu inawazuia. Wale wanatakiwa wawe wamefika kwenye level nyingine, niyo madhabahu inawazuia. Hiyo nguvu inaenda. Hiyo nguvu inaenda. Hiyo nguvu inaenda. Yes. Yes. Ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. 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 Iko kibali mlichokizuia. Kibali mlichokizuia ni madhabahu. Ni madhabahu imezuia iko kibali. Imezuia iko kibali. Imezuia iko kibali. Wanapita hao malaika, wanakuchomoa kwenye madhabahu. Wanakuchomoa kwenye hizo madhabahu. Yes. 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 Hiyo nyota juu yake. Hiyo nyota mliozuia juu yake. Nyota, nyota inayong'aa sana.
Inayong'aa sana. Inayong'aa sana. Inayong'aa sana. Mezuia. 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 Malaika, fufua hizo nyota. Chomoa hizo nyota. Chomoa hizo nyota. Chomoa hizo nyota. Yes. Chomoa hizo nyota walizozificha huko chini. Walizozificha huko chini. Walizozificha huko chini. Yes. Yes. Nyota za wafanyabiashara zimezuiwa. Zimezuiwa. Ah, huo moto unapita. Unapita kuanzia kwenye utosi wako. Yes. Hizo nyota, hizo nyota. Yes. Walichokishika kwako kwenye maisha yako. Madhabahu, madhabahu. Madhabahu. Yes. Uharibifu waliofanya kwa watoto wako kupitia tumbo lako la uzazi na ambao wanataka kufanya. Kila uharibifu kwenye hilo tumbo. Kwenye hilo tumbo. Kila mtoto wako. Yes, yes, yes. Au malaika wanachomoa, wanachomoa. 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 Hiyo madhabahu inayoshikilia. Hiyo madhabahu inayoshikilia. Huo moto unaenda. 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 In the mighty name of Jesus. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza iliyokaa, iliyokaa, iliyojificha, iliyojificha kwa sababu ya hiyo madhabahu, kwa sababu ya hiyo madhabahu, kwa sababu ya hiyo madhabahu. Come out! Come out! Yes. Yes. Huo uchawi uliokaa, uchawi uliokaa, uchawi uliokaa kwenye hiyo afya. Yes, yes, yes. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Huo moto unapita. Ndio, ndio, ndio. Wanaangamia, wanaangamia, wanaungua, wanaungua, wanaungua. Yes, yes, yes. Huyo Mikaeli na huo moto mkononi. Huyo Mikaeli na huyo moto mkononi. Ndio huo moto unapita. Ndio huo moto unapita. Ndio huo moto unapita. Kwenye hivyo viganja vyako utasikia huo moto unaunguza. Utasikia huo moto unaunguza. Kwenye hiyo mikono yako utasikia huo moto unaunguza. Yes. Kwenye iko kifua chako. Kwenye iko kifua huo moto unapita, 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 unaunguza, unaunguza kila aliyekaa humo ndani, kila aliyekaa humo ndani. Yes, nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Wewe joka, wewe joka uliyepewa amri ya kuharibu vitu vyake, wewe joka uliyepewa amri ya kuharibu afya yake, wewe joka uliyepewa amri ya kuharibu biashara yake, wewe joka, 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 joka uliyepewa hiyo nguvu, come out, come out. Yes, hakuna urafiki na wewe. Muda wako ume expire, muda wako umefika, muda wako ume expire. In the mighty name of Jesus. Yes. Kila aliyekuja, come out. Yes. Yes, yote yote. Come out. Come out. Yes, yes. Kila madhabahu. Kila madhabahu. Yes, mnaachia. Mnaachia. In the mighty name of Jesus. Wote, wote, wote. Kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Come out. Yes. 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 Wote, wote. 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 Wa uchawi, wa uchawi, wa uchawi, wa uchawi. Come out. Yes. Baba, asante kwa kile ambacho umekifanya. Ninawakabidhi juu ya madhabahu yako, wakalindwe na wewe katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.